Info Channel. Subscribe now.
Yes, bana, siku zote wanakuambia huwezi kuona msitu ukiwa msituni na huwezi kufika namba 100 au huwezi kufika namba 10 bila kupita namba 3, 4, 5 na 6. Ndivyo hivyo ambavyo tunafanya. This is Gangana Info Channel. Kila siku tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, kwa ajili ya kukuelimisha, kwa ajili ya kuadd kitu kwenye maisha yako. Mimi ni Nice Sauti na Nasi, unaweza ukaishi na kodi hiyo hapo mbele ya kamera yako. Sasa unayemtazama hapa anafahamika kama Hassan Seif. Yes, Hassan Seif. Baada za muda kidogo tulitafutana kidogo shughuli siku mbili tatu, lakini mambo yakawa yamebana kidogo, lakini sasa hivi it is a good time kwa ajili ya kuweza kupiga mastori ndani ya kamera pamoja na mic za Gangana Info Channel. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa ukaribisho wako. Asante.
Okay, as normal as usual ni exclusive interview na nilivyokuambia hapo, huyu anafahamika kama nimekuambia Hassan Seif, ni mdogo wake na Nedy Music, nakupa exclusive hiyo. E bana, kwanza harakati za shule zimekaje? Kwanza pole kwanza na kitabu.
Aya bwana, asante sana, nashukuru. Ilikuwa ni kipindi kirefu na kigumu ndani yake chenye mafunzo mengi. Nashukuru kuweza kumaliza salama.
Okay, sasa tunataka tujue kwanza wewe na Nedy mpoje, uambie Watanzania kabisa wajue hapa. Nedy Music Mpemba mmoja.
Nadhani inafahamika kwa watu ambao wako karibu na mimi au wako karibu na Nedy. Ni ndugu yangu, ni kaka yangu, lakini mara nyingi mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa behind the camera. Sitakagi sana kutambulika ama kufahamika.
Unataka utumie piki yako wewe kama wewe utengeneze misingi yako mwenyewe, sio?
Haiko hivyo kwa sababu katika safari yoyote ya maisha ni lazima uweze kupata support ya mtu ambaye anakupush kwenda mbele. Kwa nikisema hivyo nitakuwa nakosea, kwani brother wangu amekuwa ni chachu kubwa ya mafanikio na maendeleo yangu. Amekuwa msaada mkubwa kwangu. Yeah.
Okay, vizuri. Sasa kwa sasa hivi umemaliza kidato cha 6 na kubwa zaidi lililopo mbele yetu. E bana, Hassan alipata division 1. Tunataka tujue sasa mara baada ya kupiga 1, yani unajua form 6 kapiga division 1. Hebu tuambie kwanza wewe kama wewe ulijisikiaje, afu tuanzie hapo sasa.
Asante sana brother. Kiukweli niliyapokea matokeo yangu nikiwa mbali na familia yangu, lakini nilikuwa ni mtu mwenye furaha mno kupitiliza, kwani niliamini kile ambacho nilimwahidi mama yangu pamoja na kaka zangu niliweza kukitimiza. Kwa hiyo nilikuwa very excited kuweza kupata Division 1, lakini hata kwa shule nilipewa dhamana kubwa sana ya kusimamia shule kama kiranja mkuu wa shule ya Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo nilikuwa ni kiigizo pia kwa wanafunzi katika matokeo yangu. Nilikuwa mbali na familia, lakini nilipokea simu nyingi sana zilizokuwa zikinipa hongera na nyingine zikiniahidi zawadi mara baada ya kutoka kule nilipokuwa.
Simu ya kwanza kabisa kupokea ilikuwa ni kutoka kwa nani?
Simu ya kwanza kabisa kupokea ilikuwa ni kutoka kwa mama. Lakini siku hiyo pia wakati nazungumza na mama, na brother pia alikuwa yuko nyumbani. Kwa mara baada ya kumalizana na mama, brother naye akanipa hongera. Kwa nilijiona kama nilikuwa ni mtu mwenye deni kubwa, basi deni lile nilikuwa nimelitua.
Simu kutoka visiwani Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Unasema hapo mwanzoni ulimwahidi mama kwamba utapata division 1, utapata hichi ambacho ulikipata.
Ulimwahidi ukiwa katika level ya msingi au katika level ya O level au A level?
Nilimwahidi mama nilivyokuwa level ya A level, kwa sababu wakati ambapo nachukua nafasi ya kuwa kiongozi, hofu kubwa ya mzazi ilikuwa kuweza kuongoza shule na kuweza kukidhi haja yangu ya kielimu pale, na maanisha kitaaluma, kupata matokeo mazuri. Kwa nilimwahidi mama na kumtoa hofu, na mama akanipa matumaini, na naamini ni baraka zake pia baada ya kuridhia mimi kuweza kuchukua nafasi ya uongozi nilivyokuwa shule. Kwa hiyo kama nilivyomwahidi na ndo nilivyotenda. Kwa namshukuru Mungu, kwani sio kwa ujanja wangu, lakini ni Mungu ndo ambaye ameweza kunisaidia kupata kile ambacho nilitamani mama aweze kiona.
Okay. Mama alikupigia simu, lakini pia kaka Nedy Music akaweza kuzungumza na wewe. Je, nje na hao ni watu gani wengine ambao walikupigia simu au walitamani kufurahia pamoja na wewe kwa hichi ambacho ulikuwa umekitengeneza sasa?
Unajua maisha ya mwanadamu ni historia, na chochote ambacho unakifanya leo hii, jua nyuma kuna watu ambao wanakutazama. Jua nyuma kuna watu ambao wanatamani kufanya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo watu wangu wa karibu ama watu ambao walikuwa wanapenda kuniona jinsi ninavyosoma, kuona jinsi ninavyoiongoza shule, basi walikuwa ni watu wa kwanza kunipigia simu. Nakumbuka nilipata simu za walimu wangu ambao walikuwa wakinifundisha, lakini hata wengine ambao walikuwa hawanifundishi. Miongoni mwao walikuwa mwalimu wangu alikuwa anaitwa Sakombo, yeye alikuwa anafundisha history. Aliweza kunipigia na kunipongeza. Lakini pia mwalimu wangu wa somo la Kiswahili kulikuwa kuna Sakahave na Sacha Mlungwana pamoja na Madam Kaisi. Nakumbuka kwa ukaribu mno aliweza kunipigia simu na kunipongeza na kuniambia nimeacha alama ambayo haitosahaulika Benjamini. Kwani hata wale ambao wananifuatia ambao walikuwa form 5 na walivyofika form 6, simu zilikuwa ni nyingi pia, brother, tuweze kufanyaje ili tuweze kupata matokeo mazuri kama ambayo umeyapata. Kwa hiyo
Connection sasa hapo, naomba connection.
sidhani kama ilikuwa ni connection, kwa sababu mimi
Yaani connection ya kile ambacho ulichoweza kukitengeneza wewe na wenyewe waweze pia kukirithi, kwa sababu ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kila mmoja anawish kukipata.
na mimi siku zote huwa nawaambia mnaweza kupata zaidi yangu mimi. Mi huwa naamini the best connection is yourself. Hauwezi kutoka hapa wewe mtangazaji useme leo hii nataka kwenda labda BBC moja kwa moja. It's never. Lakini jinsi ambavyo wewe unajipika na kujitengeneza, jinsi ambavyo jitihada zako zinakusukuma kwenda mbele, ndiyo jinsi ambapo malengo na ndoto ulizojiwekea basi upo karibu kuweza kuzitimiza. Unajua leo ni ngumu, kesho ni ngumu zaidi ya leo, lakini siku baada ya kesho huwa ni rahisi na yenye kupendeza. Na watu wengi wanakufa kesho jioni, nikimaanisha kimtazamo na kimwendo wa kuyafikia yale ambao wamejiwekea leo. Kwa hivyo kwangu mimi huwa nawaambia mkitaka kupata matokeo niliyopata mimi ni jitihada zenu, lakini mnaweza kupata zaidi yangu mimi. A man has done, a man can do. Kitu chochote ambacho mwanadamu ameweza kukifanya, basi binadamu mwingine yoyote anaweza kukifanya. Yeah.
Safi sana Bwana Hassan Seif kwa hichi ambacho umekipata, lakini kubwa zaidi tunataka kufahamu Ni masomo gani ambayo ulikuwa ukiyachukulia wakati upo Benjamin Mkapa pale ambapo ukaweza kupiga Division 1?
Mimi nilikuwa combination inayoitwa HKL, High Knowledge Learners.
High knowledge learners. Lakini ukisema HKL wengine watajua bwana HKL hapa faster faster history, Kiswahili na language.
Yeah, mi nina ndoto kubwa sana ya kuweza kuwa international journalist.
International journalist. That is nice. Karibu sana katika ulimwengu huu.
Asante sana. Kwa hiyo niliamini ili niweze kutimiza ndoto zangu, basi ningesoma kombi ya HKL, ingekuwa walau niko comfortable na kitu ambacho natamani kukifikia. Kama wewe hujalala njaa, hawezi kukuelewa. Kwa ni lazima na wewe uwe umepitia kitu fulani, na yule mtu atafeel kweli hichi ambacho anazungumza. Kwa hiyo hata mimi katika level ambayo nimepita, nimeweza kupata support kubwa sana kutoka katika familia yangu. Kwa naamini kuna baadhi ya watu ambao hawapati ile support ambayo labda nilikuwa nimeipata mimi, lakini nao wanahitaji kutimiza ndoto na malengo aliyojiwekea. Kwa hiyo kupitia Youth Investors Association ni sehemu ya watu hao kuweza kutimiza na kufikia ndoto walizonazo.
Okay, sasa hiyo Royal kampuni yako hiyo, wewe mwenyewe ndo ulienda kutafuta kazi pale au wenyewe ndo walikucheki na walipata imani gani na wewe kwamba huyu ni mwanafunzi lakini vitu kama hivi tungetafuta labda qualified peoples ambao wangeweza wakaja kufanya kitu kama hichi? Kuna kitu gani cha ziada kwako mpaka ukawashawishi?
Unajua, unapokuwa ndani ya msitu hauwezi kufahamu ukubwa wa msitu huo, lakini walioko nje ya msitu ndio ambao wanaona ukubwa na urembo na uzuri wa msitu ule. Kwa hiyo mimi mwenyewe wakati mwingine nashindwa kujua ni nini hasa ambacho watu hao walikiona kwangu, lakini naamini walio pembeni ama ambao nafanya nao kazi wanafurahia huduma yangu.
Kwa maana kwamba wenyewe ndo walikuwa approach sasa wewe.
Waliweza kunifata, na kwa bahati nzuri pia ni watu ambao nafahamiana nao. Kwa hiyo kwao imani juu yangu ilikuwa ni swala ambalo la lazima, kwani walishawahi kunifahamu kabla, lakini hatukuwahi kuingia kufanya kazi kama hivi. Kwa hiyo ni kitu serious, na namshukuru Mungu kuweza kupata imani yao, kwani ilikuwa ni familia tupo, lakini baada pia ya kufanya kazi kwa pamoja, ule upendo, ushirikiano na mshikamano wa familia umeweza kuongezeka. Kwa ni kama sehemu ya familia yangu ambapo nafanya kazi.
Okay, wewe ukiwa kama vice president, makamu wa rais, sasa wasemee chochote sasa kuhusiana na hiyo kampuni yako kana kwamba mpaka kufikia hatua ya kuweza kukuamini na kuweza kufanya jambo kubwa kama hili.
Sasa samahani kwa hii Royalty Visa Card, mimi ni marketing manager.
Unawaambia nini sasa? Marketing manager, manager bana jamani. Marketing manager kwa Kiswahili sasa hicho ni kimombo hicho. Lugha iliyokuja na meli ngumu hii, msije mkachanganya madesa hapo. Meneja masoko wa kampuni anazungumza sasa jamani, mtazame.
Kwa hiyo mimi ni meneja masoko wa Royalty Visa Card, na hii ni kadi namba 1 Afrika nzima. Kadi hii nimevutiwa kufanya nayo kazi kutokana na baadhi ya upekee iliyokuwa nayo. Kuna some uniqueness ambazo zimenivutia kuweza kufanya kazi na hii Royalty Visa Card. Japokuwa ni familia, lakini pia kitu cha pekee ambacho wameweza kukifanya ndani ya Afrika. Pongezi kubwa sana kwa dada yangu ambaye ndiyo mkuu ama president wa kampuni ya Nizilita Kwa hichi kikubwa alichokifikiria kuja kuwaletea Watanzania na Afrika kiujumla. Kadi hii ni unaweza kutumia ukiwa ndani ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Unaweza kulipia online matangazo kupitia kadi ya Royalty Visa Card. Lakini pia unaweza kuagiza kitu kutumia eBay, Alibaba, Amazon, Kikuu, kote ukafanya malipo kupitia kadi ya Royalty Visa Card. Sambamba na hilo, unaweza kupata discounts katika sehemu ambazo tumeweka partnership nazo kama Snow Ice Cream, katika mgahawa Test Me, katika Mambo's Restaurants, Saloon. Kwa ni sehemu nyingi ambazo pia tunajaribu kuzifikia ili wateja wetu waweze kupata unafuu na waweze kupendelea kuendelea kutumia kadi ya Royalty Visa Card.
Kwa hiyo mimi nikitaka kuagiza mzigo, labda mimi ni journalist, nataka vifaa vyangu, makamera, mamaiki, manini kutoka Marekani au China au Japan, Japenga huko, kwa kutumia nyie, mnanihakikishia mzigo wangu unafika.
Yaani mzigo wako unafika salama na utafanya malipo salama ukitumia Royalty Visa Card. Na hata ikitokea leo hiyo unasema unaagiza, lakini Mungu akujalie siku moja uweze kwenda mwenyewe kuchukua mizigo yako. Kwa hiyo endapo hata utaenda nje ya nchi, kama utaenda China, utaenda Dubai, unaweza pia kutumia kadi ya Royalty Visa Card kufanya malipo sehemu yoyote ambayo utaingia. Ukienda restaurant utatumia kadi yetu, ukienda supermarket, ukienda malls utatumia kadi yetu, na haitakulazimu wewe kubadilisha hela eti iweze kufanana na nchi ambayo utaenda. Hapana, nchi yoyote utayoenda hiyo kadi inakuwa applicable.
Basi hiyo maisha hiyo mzee wangu. Mimi nina safari ya kwenda Qatar mwezi ujao kwa ajili ya kushuhudia fainali za kombe la dunia. Nafikiri itanifaa zaidi.
Karibu sana, karibu sana kaka.
Okay, tuje kidogo kwa upande wa kaka sasa, Nedy Music, Mpemba Wizi, Mpemba mmoja ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava Tanzania. Mkikaa nyumbani huwa mnakuwa mnazungumza masuala gani? Kwa sababu hapo tayari naona kuna two interests, two different interests. Wewe you wanna be a journalist, kaka ni msanii. Mnakuwa mnazungumza mambo gani hapo? Au ukuwahi kuona kwamba hapa bana kaka ni msanii, mimi naona nikitembelea kwenye level za usanii itakuwa kitonga zaidi kwangu, kwa sababu tayari kaka ameshaenda.
Fine boy, brandi kubwa in Africa. Tunapokuwa nyumbani wakati mwingi huwa tunashauriana, na amekuwa mtu wangu wa karibu sana katika kunishauri mwelekeo wangu ambao unauona. Amekuwa na msaada mkubwa sana kakaangu. Namshukuru sana kiukweli. Mungu na yeye aweze kumsaidia na kumsimamia mambo yake yazidi kwenda, kwani mpaka hapa nilipo namshukuru Mungu nimeweza kupata sapoti kubwa sana ya kakaangu. Yaani amekuwa naweza kusema a big fan kwangu mimi. Lakini hata mimi miongoni mwa wanamuziki ninaowakubali ni Fine Boy Nedy Music, kwa sababu ametokea mbali sana, from dancer to musician, kutoka kucheza cheza tu mitaani kwenye vibirthday. Kwa hiyo huwa ninapokuwa naye namwambia brother, unani inspire sana kwa mafanikio ambayo umekuwa nayo, kutoka kualikwa kwenye vibirthday vya 2000 3000 mpaka leo hii kuweza kufanya show milioni 10. E bwana, ni kitu kikubwa sana ambacho umefikia brother. Yeah.
Na sio tu show ya milioni 10, pia kuweza kupanda ndege kwenda kwenye nchi za watu, anapanda mapipa makubwa na kuarua mawingu, lakini pia akaibuka mshindi wa ile tuzo kule nafikiri nchini Ghana kama sio Nigeria. Hiyo ni kwamba hii ni bahati kwenye familia yenu. Umepiga division 1 form 6, Tanzania nzima inakujua, walimu wanakujua, serikali inakujua, alafu kaka pia akapiga bonge moja ya tuzo huko hivi. Unazungumzaje katika level ya familia yenu?
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mafanikio ni safari. Hauwezi kuanza kitu leo ukahitaji kesho uweze kuona Kimechipua. Na siku zote mafanikio ni kitu cha thamani mno, na huo ujaji wake yanaweza akaja kimya ukashangaza watu. Leo hii hata unavyoona zile tuzo ambazo wamechukua wakichukua, sio tu zimetokea, hapana, zilitengenezewa njia ya kuzipata, kufanya mziki mzuri ambao umeweza kuvutia na kutoka hata nje ya Tanzania kuweza kusikika nchi nyingine Afrika. Kati ya mti na mbegu, kipi ambacho kina thamani? Kati ya mti wenye matunda, matawi na tunda, lipi ambalo lina thamani? Ukiangalia labda tawi la muembe na embe lenyewe, lipi ambalo lina thamani?
Mimi naweza nikasema vyote vina thamani kwa sababu hata hilo embe lenyewe lisingeweza kuja bila hilo tawi.
Ni kweli vyote vina thamani, lakini ile mbegu ambayo inakuwa ikiekwa kwa ajili ya kuja kutokea embe hauisikii ikiwa na kelele, lakini muembe unapokuwa mkubwa, yale matawi yake yanavyoanza katika kupukutika, huwa yanaleta kishindo. Nikiwa na maana hata katika safari ya maisha, wakati ambapo unaanza ukiwa unafanya vitu, watu wanaweza wasikuone na wala wasiamini kile ambacho unakifanya. Lakini unapokuwa unaanza kutoa matunda, ndo watu wataanza kuamini na kujifunza kutoka kwako. Kwa hata yeye naamini kuna wasanii ambao leo hii wanachipukia, wanamwangalia kama role model kwao. Hakikisha unaikabidhisha kwa Mungu, kwani yeye ndiyo mtekelezaji.
Okay, Bwana Hassan Seif. Kwa hiyo Bwana Hassan, wewe ni mtoto wangapi kwenu na kwenu mpo wangapi na vitu kama hivyo?
Mimi ni mtoto wa tatu kwetu, mtoto wa tatu kwa watoto wa kiume, lakini pia kwa watoto wa jumla mimi ni mtoto wa nne, ambapo nina mdogo wangu wa mwisho ambaye ni watano. Kiujumla tuko watano. Kwa nina kaka zangu wawili, nina dada mmoja na nina mdogo wangu wa mwisho wa kike.
Katika kaka zako wawili, Nedy ndo wa kwanza au ni wa hapa wa pili?
Nedy yeye ni wa pili.
Okay, nikitazama pia Instagram yako hapa naona ina posti 40, lakini pia ikiwa na followers 11,000. Tunajua kabisa katika level ya kujitengeneza kwenye mitandao ya kijamii, katika level ya kujenga na kubrand katika mitandao ya kijamii ni swala ambalo linahitaji muda sana na uwekezaji mkubwa sana. Sasa najiuliza hii account ulifungua lini na ulikuwa unaposti hivi vitu lini mpaka ukaweza kupata followers? Kwa sababu kwa kipindi hicho ulikuwa shule, je, ulikuwa unaweza kujiengage katika masuala yote haya?
Asante sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivyokuwa shule nilikuwa navipenda ilikuwa ni kuhudhuria semina. Na shukuru sana, miongoni mwa semina ambazo nilikuwa nahudhuria ilikuwa ya Mr. Rodrick Nabe, lakini pia na dada yangu ambaye alikuwa anaitwa Gertrude Mligo, ni digital marketer pia kama ukimwangalia kwenye mtandao. Kwa ni miongoni mwa watu ambao walini inspire kuweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Nikiwa na maana shule sio limitation ya wewe kuweza kufanya kitu ambacho unakipenda, kuweza kuonesha kipaji ambacho uko nacho. Mimi naamini hizo posti na hao watu mpaka wamefikia hivyo ni kutokana na content ambazo ziko katika hizo posti. Kwa hiyo hauwezi kumlazimisha mtu akubali ama akipende kile ambacho unakifanya, lakini taratibu taratibu ataanza kukuelewa na kupenda kazi ambayo unaifanya. Kwa ukiangalia nilianzia mbali nikiwa na followers wachache, nikiwa na likes chache, Lakini kutokana na harakati za kufikia ndoto nilizonazo na malengo nilionayo kwa jamii ndizo ambazo zilisaidia kuweza kufika hapo napona.
Yani kweli ukisema content, when you talking about content wise, ni kweli nimeona umepiga picha hapo kwa ipo alikuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Senzo, lakini pia Haji Mfikirwa. Nimeona posti kadhaa huku umepiga, upo katika studio mbalimbali za TV na radio stations. Nakubaliana kabisa na hicho. Ndio maana imesababisha hadi Mheshimiwa DC akakufollow Bwana Jokate Mwegelo. Jokate kakufollow, unazungumziaje hii?
Mheshimiwa Jokate Mwegelo ni dada yangu, lakini pia ni role model wangu. Nimekuwa nimejifunza mengi na vingi kwake, na namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kuonana naye na nilijifunza vingi kuhusu uongozi, kwa sababu wakati ambapo nilipokuwa shule nilikuwa napitia changamoto kadha wa kadha katika kuongoza serikali ya wanafunzi. Dada yangu Jokate alikuwa kiongozi tangu alipokuwa sekondari. Kwa tangu wakati yupo shule alishakuwa ameongoza, kwa hiyo amepata uzoefu wa kutosha katika uongozi. Lakini hata mambo makubwa aliyofanya wilaya ya Kisarawe, lakini hata ambayo anaendelea kuyafanya wilaya ya Temeke, ni dhahiri inaonyesha ukubwa wake katika uongozi, uzoefu wake mkubwa alionao katika uongozi. Kwa hiyo nashukuru kwani ameona na mimi ambacho nafanya ni kitu kizuri na vingi nimekuwa nimejifunza kutoka kwake. Kwa ni upendo aliokuwa naye, na hiyo inaashiria kwamba mtu mkubwa kama huyo ni kwamba amejaribu kujiweka kwa watu wote. Haijalishi kwa udogo wa kielimu niliokuwa nao, kwa udogo wa kiumri niliokuwa nao, lakini ameweza kuona kitu ambacho nakifanya kwa nafasi yangu na kwa umri wangu huenda kitaleta matokeo makubwa baada ya miaka 3 au 5, insha Allah, panapo majaliwa ya Mungu.
Okay. Hassan Said, jambo jema, unafanya vizuri. Sasa ushauri kwa vijana wenzako sasa ambao wanakutazama au kwa vijana ambao wapo mtaani hawajui pa kuanzia, kwa sababu tayari huenda ukatengeneza nafasi ya kijana ambaye anakufuatilia kwa hivi ambavyo ulivyovifanya, kwa huo uthubutu ambao umeonyesha. Umemaliza tu kidato cha sita, lakini tayari makampuni, watu tayari wakubwa wameshaanza kukuamini. Naamini unaweza ukawapa jambo ambalo linaweza likamtoa katika level moja ya kimaisha, aidha kimawazo, katika eneo ambalo yupo kwa kupitia ushauri wako.
Asante sana. Wanasema if you need to be the best, do things which others are not willing to do. Kama unahitaji kuwa bora zaidi, fanya vitu ambavyo wengine wanaokuzunguka hawako tayari kufanya, hawana imani na hivyo ambavyo vinafanyika. Tusiishie tu kuzungumza kwamba nina ndoto hii hii na hii na malengo haya na haya na haya. Stop talking, start acting. Acha kuzungumza, anza kutenda. Unaweza ukakuta kijana analalamika kwamba kwa nafasi yangu hii nahisi siwezi kufika huko ambapo nataka kufika. Lakini hapana, maisha kila siku ni funzo. Kila siku mpya inayokuja ni wewe, ni fursa kuweza kujifunza kitu kingine. Nilivyo leo hii sio vile nilivyokuwa jana na miaka iliyopita, lakini nimekuwa hivi kutokana na kujifunza kutoka kwa watu, kutokana na kujifunza kupitia vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya. Kwa hiyo nakwambia kijana, wewe ambaye unanitazama muda huu, stop talking, start doing.
Ya kimombo hiyo, Acha kuzungumza, anza kufanya. Hiyo imekuja na meli hiyo. Mimi na translate tu.
Lakini pia kuwa mtu mwenye kufata maarifa. Usiwe unazungumza kama hujui nini ambacho unazungumza. Kuna mtaalamu mmoja ambaye ni kakaangu alinitangulia pale Benjamin Mkapa, naye alikuwa ni rais, sasa hivi amemaliza degree yake ya law, ni mwanasheria, anaitwa Adam Azan Mwaita. Aliwahi kunambia, the greatest knowledge of a wisdom is to act as if you don't know even in the things that you know, so as to know much than to be much know. Tuko wote hadi hapo?
Tupo sawa, tupo sawa.
Kwa hiyo akiwa na maana maarifa makubwa katika busara ama kwa wenye busara na hekima, pale ambapo unahitaji maarifa ni kujifanya haujui kitu ili uweze kujifunza vitu vingi zaidi, kulikoni kujifanya unajua alafu mwisho wa siku ukaja kuwa much know, mtu ambaye haeleweki. Kwa hiyo the greatest knowledge of a wisdom is to act as if you don't know even in the thing that you know, so as to know much than to be much know. Kwa vijana tusichoke kujifunza na tusiwe na wivu wa kujifunza. Usimuone mtu fulani amepiga hatua fulani ya kimaisha. Mimi nimekuwa najifunza sana kutoka kwa watu ambao wananizunguka. Shout out kwa rafiki yangu ambaye anaitwa Joseph Mramba. Nimekuwa nikijifunza sana kwake, ambaye ni CEO wa Youth Investors Association.
Umeposti hapa nini? Umeposti siku hiyo ukaandika ujumbe mrefu sana.
Yeah, hakika alikuwa ni miongoni mwa siku yake muhimu, siku yake aliyozaliwa.
Basi nakushukuru sana kwa time yako Bwana Hussein Seif, mdogo wake na Nedy Music Fine Boy ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo Flava, tasnia ya muziki Tanzania, na sasa hivi ni kama alivyosema marketing manager, ni meneja masoko wa kampuni hapo ya Royal Card. Kwa nini ambao mnahitaji kusafiri, mnahitaji staff kadhaa kadhaa, ameshasema hapo, na sasa hivi ndio yupo hapo anatumikia. Kuhusu chuo sasa, umeapply chuo gani?
Nashukuru kwa vyuo nimeapply vyuo vitatu. Niliapply UDSM, niliapply Mzumbe, niliapply na CFR, Center for Foreign Relations.
Katika vyuo vyote hivyo nikiangalia hapo, labda UDSM pekee ndio chuo ambacho kinaweza kikawa kinatoa masuala ya mass communication na masuala ya journalism. Na wewe malengo yako ni kuja kuwa a professional international journalist.
Ni kweli, lakini sio mara zote ambacho umekisomea ndicho ambacho utakuja kukifanyia kazi. Kwa hiyo leo kesho usije kushangaa ukaona labda nimechukua kitu kingine kuweza kutimiza ndoto nilionayo. Nimekwambia nahitaji kuwa international journalist, kwa hiyo lazima niwe pia nafahamu mambo mengi ya ndani na nje ya nchi. Naomba sio muda rasmi na sahihi kusema ni chuo gani hasa ambacho natarajia kwenda kwa sasa.
Basi sawa, sisi kubwa zaidi tunapenda kuona pia ukifanikisha malengo yako kama timu nzima ya Gangana Info Channel. Kwa hichi ambacho mkifanya pia ni kikubwa, tunakupongeza sana bwana.
Asante sana, nashukuru sana kwa wakati wenu. Nashukuru pia kwa mwaliko wenu. Naamini wakati ambao nimekuja hapa nimeutumia vyema kuweza pia kujifunza utendaji wenu wa kazi, nimeupenda mno.
Asante sana. Wanasema hata barabara iwe ndefu vipi huwa haikosi kona. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Exclusive moja matata sana tumefanya na Hassan Seif. Huyu ni mdogo wake Nedy Music kutoka katika familia ya vipaji. Yeye anakuambia anatamani sana kuja kuwa mwandishi wa habari mzuri
Na kazi yangu pia naweza nikakusikiliza.
wa kimataifa. Lakini pia ametoka katika familia ambayo kaka yake pia Ni very very talented katika music. Ameshachukua tuzo kule nchini Ghana, lakini pia ameshakuwa katika nomination kibao hapa nyumbani Tanzania na tuzo za nje ya mipaka ya Tanzania. Yote ambayo nimekuletea hapo katika my exclusive interview, timu nzima ya Gangana Info Channel, unaweza ukaishi nasi sasa katika YouTube channel yetu, tuwatumia Gangana Info Channel. So mbaya pia ukatugusa huko katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, tunatumia jina moja tu la Gangana Info Channel. Mimi kwenye ya kwangu personal natumia Nice Sauti na Nice. So mbaya ukafollow, afu baadaye nitakufollow back kuonyesha maupendo zaidi. Endelea kuwa karibu na timu nzima na familia ya Gangana Info Channel. Oza.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.